Kivuli sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 5 tulisha pale ambapo mara baada ya maongezi marefu ya bibi pamoja na Salange akamwambia kwamba atampa siri ili kujua ni wapi mwili wa Juma upo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Salange akamtazama bibi kwa umakini sana, tayari kumsikiliza kuhusu siri hiyo. Utakapokutana na Salama, kwanza Salama utakutana naye nyumbani kwake, na nikwambie tu kweli kwamba taarifa za ujio wako kwake anazo. Anajua kabisa kwamba upafahamu nyumbani kwake, lakini anaamini kwamba utafika tu. Ukifika pale atakupokea vizuri na mle ndani utakutana na paka. Hakika huyo hatakuwa paka kama ambavyo wewe utajua, bali ni kiumbe aliyetumwa na mganga wake kumlinda, naye ndiye atakayempatia taarifa zote kuhusu wewe ulichokiendea pale. Lakini hilo lisikutishe. Cha muhimu ni kuondoa tu hofu. Salama atakupokea kama watu mlivyozoeana na mpo kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, na hilo pia lisikutishe. Cha muhimu na cha msingi ni kulinda, asiruhusu mkono wake wote kuingia katika sehemu zako za siri. Ukiruhusu tu babu, kila kitu kitakuwa kimevurugika, akili inapumbazika na utasahau kabisa kilichokupeleka pale. Jilinde tu kwa hilo babu. Atakwambia kwamba hapo kuna joto, kwa hivyo muende mahali pengine, lakini sio kweli. Atakuwa na lengo la kukupeleka kwenye nyumba yake ambayo kila ubaya wake ndio upo huko. Wewe kubali tu muende, kwa sababu katika hiyo nyumba ndipo kuna chumba cha siri ambacho mimi nimeshindwa kukitambua. Wewe utakitambuaje sasa? Mkishaingia kwenye chumba fulani atakuacha hapo akikwambia kwamba atakuja. Usikubali. Wewe mfuate nyuma nyuma ukiwa na shuka lako mkononi. Kuna chumba kimoja ataingia. Wewe simama mlangoni alafu litupie shuka hilo humo humo ndani. Alafu rudi chumbani, subiria majibu. Bibi akamaliza kuzungumza maelezo yake. Umenielewa? Ndiyo bibi. Haya, mimi nakutakia kila laheri katika safari yako. Sawa bibi. Kule kwa mganga Masasi Mtwara mambo yalikuwa yanaendelea. Samahani baba yangu, mama yake Justine alizungumza akiwa anamsimamisha kijana aliyekuwa akipishana naye njiani. Yule kijana aliyekuwa anaonekana kama ni mtu aliyekamilisha miaka 18 akasimama, akamsogelea mama Justine mara baada ya kuwa ameshampita kwa hatua chache. Akamfikia. Au jambo baba yangu. Si jambo bibi. Shikamoo. Marahaba. Samahani mwanangu, naomba nikuulize. Nauliza tu bibi. Eti kuna mzee mmoja hivi anaitwa nani vile? Mama Justine alikuwa anazungumza kwa akionyesha kwamba amesahau kabisa jina la mtu aliyekuwa anamuulizia. Kijana alibaki kimya akiwa anamsikiliza tu. Anaitwa Mzee Ngamia. Akalitaja jina hilo. Mzee Ngamia? Umeelekezwa kwamba anaishi huku kweli bibi? Ndiyo mwanangu. Wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea Dar es Salaam, lakini nimefikia hapa kwa mganga. Mganga gani huyo bibi? Mzee Ndengu au? Huyo huyo baba yangu. Itakuwa amekuagiza kwa mzee Mwarabu wewe. Kijana alizungumza kwa akiwa anaacha tabasamu. Ni huyo huyo. Uzee tena huu unaninyemelea, nilikuwa nimeshasahau tayari. Ni vile tu kwamba nimeagizwa ngamia na ndicho nilichokuwa nakikumbuka mimi. Ni huyo huyo mzee Mwarabu. Yo, nilijua tu uliposema ndegu alafu na ile ngamia nikaunganisha na moja kwa moja nikajua kwamba atakuwa ni Mwarabu tu. Si ndio amekuagiza ngamia eh? Ndio. Tena nilijua tu huyo ndegu na Mwarabu ameingia ubia kwenye biashara ya hao wanyama. Yaani lazima ukienda kwa ndegu na tatizo la kutoa kafara atakwambia kalete ngamia, na ngamia wenyewe wanapatikana kwa Mwarabu peke yake. Lakini vipi? Anatibu kweli? Kiboko huyo bibi. Yaani mzee ni kiboko. Mawaziri, wabunge, Madiwani wote unaowaona wameingia madarakani, yeye ndio mganga wao. Ni kiboko sana, lakini ni mchawi. Mama Justine akasimka nywele mara baada ya kauli ile kutoka kwa yule kijana ambaye alionyesha wazi kumfahamu fika mganga Ndegu. Kabla hata hajatulia, akaongezewa na maneno mengine. Na tena sifa yake kubwa nyingine inayosifika mtaani ni kulala na wateja wake wa kike kabla ya kuanza kazi. Ni lazima alale na mteja. Mama Justine akazidi kuchanganyikiwa mara baada ya kauli ile. Fikra zake zilienda moja kwa moja kwa mkamwana wake aliyeitwa ghafla na kumwacha kwa mganga. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kuomba tu apelekwe kwa huyo Mwarabu kwanza. Hayo mengine atajua na yeye na Mungu wake tu. Naomba nielekeze kwanza huko kwa mzee Mwarabu. Wakaanza kuzipiga hatua, kijana akiwa mbele na yeye akiwa nyuma kuelekea kwa mzee Mwarabu. Njiani kijana yule hakuacha kuendelea kumtemea umbea wa mganga Ndegu Mama Justine. Wanasema mbea anazungumza ukweli, lakini tofauti yake ni kwamba huwa anakuwa hajaulizwa. Kijana hakuna sifa aliyokuwa ameiacha kumweleza Mama Justine kuhusu mganga Ndengu. Binti inuka. Mzee Ndegu alizungumza huku akiwa amemaliza kulishusha shuka lake alilokuwa amelikudua kwa juu baada ya kumaliza kumwagia maji ya uzima mke wa Justine. Binti akainuka kutokea kwenye kitanda cha kamba alichokuwa amekilalia. Usoni alionekana kulifurahia sana tendo hilo. Umenifurahisha sana binti, na mizimu ameifurahia sana kazi yako. Kazi yako ni nzuri kweli kweli. Kwa hivyo ameniagiza nikuulize unapenda wakupe zawadi gani. Binti akaacha tabasamu kabla ya kujinyanyua, akamsogelea mganga na kisha kumkumbatia. Nataka unioe, akazungumza vile huku akiwa anajibebisha mbele ya mganga. Mganga akacheka sana kwa staili yake ya kujigugumiza kooni. Kwa nini umechagua zawadi hiyo binti? Akamuuliza swali. Kwa sababu nakupenda na najisikia raha sana mwili mzima kuwa karibu yako. Kwa kweli hii sio zawadi tu kwako, bali ni zawadi kwetu sote. Wewe sasa ni mke wangu. Karibu sana katika himaya ya Ndengu wa Ndengure. Mzee Ndengu alizungumza vile huku akiwa anampuliza binti usoni. Binti akayefumba macho yake akiwa na tabasamu kwa raha ya upendo aliyokuwa ameufurahia. Akajikuta akiwa anamkumbatia mganga kwa nguvu. Oh, wageni hao. Karibuni sana wageni. Ilikuwa ni sauti ya mama mtu mzima aliyeketi kwenye mkeka akiwa anasuka ukili ulioko katika mikono yake. Alikuwa akiwakaribisha watu wawili waliokuwa wakiingia kwenye uwanja wa nyumba yake. Asante sana. Wageni wale walizungumza wakiwa tayari wameshatua alipokuwa yule mama. Mama akasitisha zoezi la kusuka ukili na kuwasikiliza wageni wake. Karibu sana jamani. Asante sana. Sasa bibi, hapa ndo kwa mzee Mwarabu. Mama Mwarabu, huyu ni mgeni wa mzee Mwarabu, naomba umsikilize. Karibu dada. Asante sana. Haya bibi, mimi naomba niende. Kijana aliaga akiwa anamwacha mama Justine kwa yule mama aliyetambulika kwa jina la Mama Mwarabu. Haya sawa. Asante sana kijana wangu. Usijali. Kijana aliondoka. Karibu dada. Kaa hapa chini. Mama Justine aliketi mkekani alipokuwa ameelekezwa. Mwenyeji wake alikaa vizuri tayari kwa kuanza kumsikiliza. Dada, mwenzio nilikuwa na shida. Nahitaji ngamia, lakini ngamia mwenyewe ni dume na tena aliyezeeka. Ngamia wapo ndio, lakini mwenyewe hayupo. Na kusema ukweli ni kwamba yeye ndio anayewajua kila kitu, kwamba huyu ni mgumba, sijui huyu ni shoga, sijui huyu ni tasa, kila kitu yeye ndo anayejua. Yule mama alizungumza kwa akiwa anamalizia na utani uliosababisha wote wacheke na kugongesha viganja vya mikono yao. Sasa nikisema kwamba nikupe ngamia, inawezekana ikawa sio huyu ambaye wewe umemtaja, na mimi hata siwajui. Labda ungesema tu ngamia yoyote hapo ningekupatia, lakini hayo masharti mengine Da. Sasa dada yangu, utanisaidiaje hapo? Kwani unaotaka kwa shughuli gani? Labda nikupe ushauri. Nimeagizwa tu shoga yangu, nimeagizwa na mzee Ndengu. Yaani kumbe mguu huu umetoka kwa mzee Ndengu. Ndio dada. Na mganga na masharti yule, yaani ukienda kinyume kidogo tu imeshakula kwako. Ndo hapo sasa. Kwa hivyo mgonjwa ni wewe mwenyewe au? Hapana, ni mwanangu.
Umemwacha hapo kwa ndengu? Ndio. Ni wa kike au ni wa kiume? Ni wa kiume. Bora. Mama Mwarabu alizungumza vile akiwa anatengeneza staili fulani usoni mwake iliyompa wasiwasi Mama Justine. Kwa nini umeniuliza hivyo dada? Yani huu mjini mzito sana huu. Yani kila fundi aliye mzuri hapa mjini basi ana tabu zake. Tunaye fundi viatu huko magengeni anaitwa Kiraka. Huyo naye ni matatizo matupu. Panaweza hata kuuza kiatu chako alichopeleka kushonea kwa mteja mwingine. Na tunaye pia fundi mageti anaitwa Mitungi. Alishawahi kupelekwa polisi kwa kesi ya kutomaliza kazi za watu. Tunaye tena fundi kushona nguo za kike. Yani huyo ndo kabisa. Vijana wetu wa kiume wanamuungua kwa wake zao. Na huyo mganga Ndegu sasa ndio balaa kabisa. Ukienda mgonjwa, na kama wewe ni mgonjwa wa kike, basi lazima utembee naye kwanza. Yani ana wake 10 kidogo kwa njia hiyo hiyo, na wengi na wateja wake. Na ndio maana hapa uliposema kwamba ni wa kiume nikasema bora, maana tabia za walawiti bado sijazisikia kwake. Mbona unanitisha dada? Mama Justine alizungumza akiwa anaonyesha wasiwasi katika uso wake. Kwa nini utishike dada? Pana tabia za kulawiti yule. Hapana, sio hivyo. Huyo mwanangu niliyemwacha hapo ana mke wake, na ndio yuko naye hapo huyo mkewe. Sasa hawezi kuniharibia mkamwana wangu kweli. Umemwacha huko. Sasa kwa nini umwache na wewe? Mganga ndio aliyesema kwamba abaki. Hapo sijajua, lakini nakushauri kama kampitia na ukiona mabadiliko yoyote kwake, kazi ya tu moyoni, mezi ya tu na maji kabisa. Maana yule babu ni mchawi kufuru. Ukizungumza tu ashindwe kukugeuza nyao. Ngoja nikachukue simu nikawasiliane na mzee Mwarabu anaweza kunielekeza huyo ngamia shoga. Mama Mwarabu alimaliza kuzungumza huku akiwa anacheka, akanyanyuka pale kwenye mkeka, akaingia ndani huku akiwa anamwacha Mama Justine akiwa kwenye mawazo tele katika ubongo wake. Baada ya muda akarejea, alikuwa ameshikilia simu yake katika mikono yake, akaketi tena pale pale ambapo alikuwa amenyanyuka awali. Lakini dada, sina nimesikia kwamba mzee Mwarabu na huyu mganga wanashirikiana. Vipi, tabia zao haziko sawa? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa Mama Justine. Aliyekuambia hivyo naye ni muongo, akajibu vile huku akiwa anabofya simu yake kabla ya kuisogeza katika sikio lake. Alo mume wangu. Mama Mwarabu alizungumza vile huku akiwa anabofya kitufe ili kuweka sauti ya nje. Ushaanza wivu wako mke wangu tayari. Mimi ndo kwanza nimefika. Ai, kwendaga huko bwana. Nisikupigie simu mie niongee na mume wangu eti kisa atawaza na muonea wivu. Wakajikuta wote wanacheka tu katika simu ile. Pamoja na wale wawili hawakufikia umri wa utu uzima, lakini mara kwa mara walikuwa nasikika wanataniana kama vile ni vijana, na inawezekana kwamba hiyo ndiyo sababu iliyowafanya waendelee kupendana na kumisiana kila muda. Utani katika ndoa, mapenzi au mahusiano ni kitu kinachojenga chachu ya kuendelea kupendana na kukumbukana pale ambapo inatokea mmoja ameenda mbali na mwenzie. Lakini utani huo huo kumbuka kwamba usipite kiwango. Niambie malikia wangu, mpenzi harwa, mpenzi tende naye mpenda kuliko wote, wala sio kipande. Njoo kwangu tu wala kule usiende. Mzee Mwarabu aliyekuwa na nakshi nakshi za kimahaba alisikika sauti yake kwenye simu yake ya mkewe iliyokuwa loudspeaker. Mama Justine aliishia kucheka tu. Hebu tulia kwanza mzee Mwarabu, acha masiara yako kwanza. Kuna ishu ya maana sana hapa. Kwa hivyo mimi kumchombeza mke wangu hilo sio la maana. Hapana bwana. Sasa sikia. Kuna mteja amekuja hapa anahitaji ngamia shoga. Sio shoga, ni tasa. Mama Justine akadakia kumrekebisha Mama Mwarabu. Mwenzangu bwana, ni ngamia dume tasa aliyezeeka. Sasa umeshindwa kumchagulia ngamia tasa aliyezeeka? Swali hilo likampa moyo Mama Justine. Akajipa asilimia kubwa kwamba yule ngamia atampata. Akabaki akiwa na tabasamu kwa masikio yake yote akiwa katika simu ile. Nitamjulia wapi sasa mimi mwenzangu? Mke wangu bwana, si yule tuliyemfunga kule peke yake. Nilikwambia kwamba wenzake wanampiga kwa sababu ni mzee. Basi mimi sijajua kama yule ni tasa. Ndio hivyo sasa.
Sikiliza, akupe milioni 2 ndio tunamkabidhi ngamia. Mama Mwarabu kabla ya kuitikia alimgeukia Mama Justine mara baada ya kutajua ile pesa. Haipungui. Mama Justine aliwahi kuuliza. Hebu shika uongee naye mwenyewe. Mama Mwarabu alizungumza kwa akiwa anampatia simu Mama Justine. Akaipokea na kisha kuanza kuzungumza. Habari yako baba? Nzuri za kwako. Salama hivyo hivyo baba. Wewe unataka kutoa shilingi ngapi? Pesa nyingi sana hiyo baba. Mimi nikajua ni kwenye laki na kitu hivi. Mama yangu atanisamehe tu. Ngamia alivyokuwa na bei sasa hivi, na tena hawa hivyo ndo wana bei kabisa. Bora hata ungempata ngamia au kawaida, nikikufanyia hata 300,000. Mzee Mwarabu kupitia spika za simu ya mkewe alisikika akiwa anazungumza. Ni wazi alikuwa anafahamu fika kwamba ngamia wa design ile alikuwa anahitajika kwa kazi gani. Kiasi chochote ambacho angetaja basi lazima angenunulika tu. Baba yangu naomba hata nifanyie basi 300,000. Mwenzio na matatizo sana, naomba nisaidie. Mama Justine alizungumza huku kilio kikiambana sauti yake. Alikuwa anainamisha uso wake chini kuyafuta machozi yaliyokuwa yameanza kumlengalenga katika macho yake. Akazifuta pia kamasi za kilio. Hapana mama yangu, hiyo pesa ilipi kabisa. Hata bei ya kununulia huyo kiumbe haijafika kabisa. Sasa hasara sitakuwa yangu mimi. Hebu sikiliza, weleta milioni 1. Milioni 1 sina kabisa baba yangu. Labda nimchukue nikuachie hii 300,000 alafu niende nyumbani nikachangisha watu tuje na hizo pesa. Na hiyo biashara hamna mama. Nisaidie baba yangu wewe. Sasa kilio kwa mama Justine kilikuwa ni kikubwa. Hebu sikiliza. Mama Mwarabu alizungumza kwa akiwa anaipokonya simu ile kutoka mikononi mwa mama Justine. Akaibofya kutoa sauti ya nje na kisha akaisogeza sikioni mwake. Mama Justine yeye alikuwa analia tu kiutu uzima. Alikuwa anafikiria mengi sana mpaka kaanza kumkumbuka hata marehemu mume wake. Alienda mbali kabisa na kukufuru Mungu kwamba eti mume wake angekuwepo na yoyote basi asingetokea. Alijikuta akiwa anazidi kulia kila alipokuwa anakumbuka hizo pesa alizokujia nazo kwenye matibabu, jinsi alivyokuwa amezipata. Alikuwa amemwendea kila mmoja baada ya kumweleza shida na kutaka mkopeshe pesa kwa sababu mwanaye alikuwa na matatizo. Waliishia kumwambia tu kwamba hawana. Kwa hivyo hata hiyo pesa aliyokuwa nayo alikuwa ameipata kwa shida sana mama Justine. Waliomsaidia sana kumchangia walichangia shilingi 1,000. Mkamwana wake alikuwa na pesa alizokuwa amezitunza kupitia pesa alizokuwa akitumiwa na mumewe baada ya kutumia chache kwa matumizi yao, na pia aliongezea na kiasi alichokuwa amepewa na mumewe huyo kwa ajili ya kuweka akiba, na jumla zilikuwa zimefika 700,000. Ndio hizo ambazo zilikuwa zinawasaidia mpaka kufika Dar es Salaam alipolazwa Justine. Na pesa hizo hizo pia ndio ziliwasafirisha hadi kwa mzee Ndengu, na baada ya matumizi mengine pamoja na kumpatia dereva pesa ya kuwafikisha pale, walikuwa wamebakiwa na shilingi 400,000 peke yake, na ndizo ambazo alikuwa nazo mama Justine mkononi. Mume wangu Lazizi, kipenzi changu, wala inazungumza ukweli mtupu, wala siongopi mie. Yani laiti ungelepewa jicho la kumuona huyo mama walau hata kidogo, ungesema kwamba hata huyo ngamia chukua bure. Mama Mwarabu alizungumza vile kwa hisia kupitia simu yake aliyoisogeza sikioni mwake. Yani uso wa huyo mama hauna nuru kuanzia macho mpaka pua. Miguu imempauka. Nadhani mafuta mara ya mwisho kuyapaka ni kabla hajatua katika huu mji. Ni mgeni, amemleta mwanaye kwa ajili ya matibabu. Hebu fikiria mzee Mwarabu, mume wangu, kama huyu mama ndiye angelikuwa ni mimi. Leo hii shufaa wetu ndio ameugua kiasi ambacho mtoto wa huyu mama ameugua. Je, ingekuwa tunamwendea mtu atupatie msaada na yeye anatueleza habari za pesa, tungejisikiaje? Mume wangu, mimi nakujua vizuri sana. Nakujua vizuri sana mzee Mwarabu. Ni mzee mwenye huruma sana. Najua tu ni kwamba hujamuona huyu mama kwa macho yako mwenyewe. Laiti kama ungemuona, basi narudia tena, usingemtoza hata senti moja kumpa huyo ngamia. Mama Mwarabu aliendelea kuyazungumza maneno yake kwa uchungu sana. Ulikuwa na uchungu ambao uliamsha hisia na kilio kikubwa kwa Mama Justine. Mama Justine akajikuta akiwa anashindwa kujizuia kuendelea kujibana. Akaamua sasa angushe kilio cha sauti kabisa.
Mama Mwarabu hakuona tabu kuzungumza na simu ile kwa mkono mmoja akiwa anampiga piga Mama Justine mgongoni, na muda mchache akawa ameshamaliza kuzungumza na simu ile. Akaikata, akamtazama Mama Justine. Usilie dada. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu naamini kabisa kwamba kijana wako atapona. Hakuna binadamu anayeweza kuzuia wala kulipangua lile ambalo Mungu amelipanga. Mama Mwarabu alizungumza vile huku Mama Justine akiwa anazifuta kamasi za kilio. Ni kweli kabisa dada. Lakini ndio hivyo. Pesa ndio inaenda kumfanya mwanangu apotee kabisa. Hapana. Pesa haihusiani na kitu chochote hapa dada. Mume wangu ni binadamu safi sana ambaye usafi wake leo wewe unaenda kushuhudia. Mama Mwarabu alizungumza vile huku akiwa mwenye tabasamu pana sana usoni mwake. Akainyanyua mikono yake na kuipeleka machoni mwa Mama Justine. Akayafuta machozi yaliyojenga vifereji katika uso wake. Mzee Mwarabu amekubali kukupatia ngamia bure kabisa. Mama Justine alikuwa ni kama hajasikia vizuri kauli ile. Aliyatoa macho yake akionyesha kutoamini kabisa. Unasema kweli dada? Kweli kabisa. Jamani dada, kwa kweli Mungu awalipe zaidi. Sina cha kuwalipa zaidi ya kukushukuru tu dada. Hili ambalo umenifanyia leo hakika ni kubwa sana. Wema wako hautaoza kabisa. Wema wako utabaki kuwa kama akiba. Mama Justine alizungumza vile huko machozi ya furaha yakimtirika kwenye mashavu yake. Usijali dada, duniani tunapita. Maana hata wangamia pia tutawaacha sisi. Walikuwepo tangu enzi na enzi, lakini watu wamewaacha. Hata sisi pia tutakufa na tutawaacha. Mama Mwarabu alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anajihisi mwenye faraja sana kwa msaada ule ambao alikuwa ameutoa. Nasikiaga tu kwamba watu wa kusini ni wakarimu sana. Kwa kweli leo hii nimejithibitishia mwenyewe. Mama Justine alizungumza vile huku akiwa anamtazama Mama Mwarabu. Mama Mwarabu aliishia kucheka tu huku akiwa anatabasamu na kujinyanyua pale ambapo alikuwa amekaa. Huyo kijana sasa sijui yuko wapi huyo. Alizungumza vile huku akiwa anaelekea nyuma ya nyumba yake, na baada ya dakika chache akarejea. Sasa sikiliza dada, wewe si upo kwa mzee Ndegu pale? Wewe nenda. Halafu kijana wangu atamleta ngamia. Sijui kaenda wapi sasa hivi hapa. Alikuwa hapa hapa huyu kijana naye wahudumiaga. Mama Mwarabu alizungumza vile huku akiwa anaangaza angaza kila upande. Nitasubiri tu dada. Si watakuchelewesha? Kuchelewa kupata huyo ngamia ndio kuchelewa kwangu dada. Sina kazi huku zaidi ya kusubiria tiba tu. Basi ngoja nimtafute. Vipi leo hamna foreni kwa Ndengu? Maana pale unaweza ukafika leo halafu kasikilizwa kesho. Mama Mwarabu aliuliza swali hilo huku akiwa anavaa ndala kwenye miguu yake. Mwenzangu, yani tumefika tu na kisha tukapokelewa. Hata sikujua, lakini nje tulikuta watu wengi tu. Mna bahati kweli kweli. Na kweli mna Mungu. Nisubiri, ngoja nimwangalie huyo kijana huko. Hata sijui kalumbanyikia wapi. Alizungumzia vile kwa akiwa anazipiga hatua kuifuatisha njia ya kutoka katika eneo lile. Mama Justine yeye alibaki pale akiwa peke yake huku akiwa mwenye tabasamu tu. Mke wangu. Abe mume wangu. Hebu njoo mara moja. Binti aliyekuwa chumbani anacheza cheza na mwanae akazianza hatua kuelekea huko alipokuwa ameitwa. Akalifunua pazia na kisha kutoka kwenye kilinge cha mzee Ndengure. Hebu chukua hii dawa na kisha nenda kawapatia hao walioko hapo nje. Waambie tu wanywe kikombe kimoja kimoja. Mzee Ndengu aliyeketi kwenye kigoda karibu kabisa na ulipolala mwili wa Justine alizungumza vile akiwa anampatia binti sufuria iliyokuwa na kimiminika cheusi ndani yake. Binti akaipokea, akaanza kuzipiga hatua kufuata kule nje alikokuwa ameelekezwa. Huyo mama mkwe wako amelowea huko huko shauri yake. Mzee Ndengu alizungumza vile akiwa anachukua majani fulani meusi kutokea kwenye chungu chake kilichopo mbele yake. Binti alisimama kwa dakika kadhaa kabla ya kupuuza na kutoka na kuelekea nje. Mzee Ndengu akayachukua ile majani na kuyamwaga kuzunguka mwili wa Justine uliopo sakafuni. Kijana, na kuamrisha, utakapozinduka hapa basi usahau kabisa kama huyo binti alikuwa mke wako. Wewe umkumbuke tu mtoto wako pamoja na mama yako peke yake.
Akayatema mate pale pale alipokuwa amelala Justin mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo. Akamaliza kwa kujinyanyua pale alipokuwa amekaa, na muda ule ule binti aliyekuwa ameagizwa akawapatia dawa wagonjwa alikuwa tayari ameshamaliza. Akarejea pale ndani kwa mganga. Umemaliza eh? Ndiyo mume wangu. Binti akajibu vile kwa akiwa analiachia tabasamu kwa akiwa analiweka chini sufuria. Haya, kuja hapa. Binti akamsogelea huku bado tabasamu alilokuwa amelijenga usoni mwake likiendelea kuchanua. Akamfikia mzee Ndengo na kisha kusimama mbele yake. Mzee akaishikisha mikono yake kwenye kiuno cha binti. Nataka nikusafirishe na kupeleke mji mwingine tofauti na hapa, na huko utaishi kwa raha kama vile malkia. Ni wapi huko? Utapajua tu. Sawa mume wangu, mimi nakusikiliza wewe tu. Wakaachia matabasamu kwa pamoja, na wakati ule ule nje ya kilinge kile, Mama Justine akiwa juu ya ngamia aliyekuwa akiendeshwa na bwana mdogo wa kiume akawasili. Ngamia akainama kuikunja miguu yake. Mama Justine akaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani ya kiringe. Aliwapita watu waliokuwa wanakunywa dawa pale nje iliyokuwa kwenye vikombe. Kijana alibaki pale nje akiwa anatafuta sehemu ya kumfunga ngamia. Mama Justine akaufikia mlango wa kiringe, akainama tayari kwa kuzama ndani. Mara akasikia sauti ikiwa inamuita. Ilikuwa ni sauti kutoka nyuma yake. Abe mwanangu. Mama Justine akaitikia huku akiwa anageuka nyuma. Kuitikia kule kulipelekea sauti yake kupenya na kuingia ndani ya kiringe. Mzee Ndego akatega masikio kusikiliza huku akiwa anaacha kuzungumza. Vipi? Binti akahoja mara baada ya kumwona mumewe akiwa katika hali ile. Mama mkwe wako ameshafika tayari. Wow. Mama yako ametokea wapi? Mzee Ndengo akamtazama binti mara baada ya swali hilo kutokea kichwani mwake. Akaachia tabasamu mara baada ya kugundua kwamba dawa aliyokuwa amemfanyia basi imefanya apoteze kumbukumbu kabisa kumuhusu mama mkwe wake. Na si mama peke yake, bali hata mumewe alikuwa amemsahau kabisa. Akajikuta akiwa anaachia cheko pana. Hapana, nimefananisha tu sauti. Akajikuta akiwa anajibu mara baada ya kicheko kile. Binti akajisogeza karibu kabisa na mzee Ndengo na kujikumbatisha katika kifua chake. Mama aliendelea kusimama pale huku akiwa anamtazama kijana aliyekuwa amemuita. Kijana akazipiga hatua kujongea alipokuwa amesimama mama na kisha akamfikia. Mama, mimi naenda, lakini kuna mzigo hapa mama ameniagiza kwamba nikupatie. Kijana alizungumza vile huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa pembeni na suruali yake. Mama, mama yupi tena? Mama Justin akauliza huku alama ya mshangao ikijijenga kichwani mwake. Ni mama kule ambako umetoka. Mama Mwarabu au? Ndio. Mama Justin akaacha tabasamu mara baada ya kusikia jina hilo. Kijana akatoa mkono wake mfukoni. Alikuwa na vipande vyekundu vya karatasi kwenye mkono wake ule. Akanyosha kumpatia Mama Justine. Mama Justine akanyosha mkono wake wa kulia kupokea. Hizi ni pesa ambazo ameniambia kwamba nikupatie. Mama Justine akazipokea huku akiwa anaonyesha kushangaa sana. Ni za nini sasa? Akaliachia swali hilo kumtazama yule kijana. Ameniambia kwamba ni mchango wake kwenye kumtibu mwanao. Mama Justine hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia. Hakuamini kabisa kama kile ambacho alikuwa anakisikia kilikuwa ni kweli au alikuwa anaota. Ni utu wa namna gani Mama Mwarabu aliuonyesha kwake? Ni kwa kiasi gani Mama Mwarabu alikuwa amejitolea kusaidia maisha ya kijana wake? Akafika mbali na kuwaza kwamba kama sio Mama Mwarabu basi asingepata ngamia ambaye ndiye alikuwa tiba kwa mwanae. Ghafla akajikuta akiwa anadondokwa na machozi. Zilikuwa ni shilingi 10,000 10,000 tatu. Kamwambia kwamba nashukuru sana. Hakika wema ni akiba. Wema wake hauwezi kuoza. Ipo siku ataukuta. Ataukuta tu siku. Mama Justine alizungumza vile huku akiyafuta machozi yaliyokuwa yakimiminika katika macho yake. Sawa mama, basi mimi naenda. Kijana akaondoka. Mama Justine alibaki akiwa amesimama akiwa anamtazama yule kijana hadi alipopotea kwenye upeo wa macho yake. Akazitunza vizuri zile pesa, akazifuta kamasi zilizokuwa zinachirizika puani mwake. Aligeuka nyuma tayari kwa kuingia kiringeni. Nyumbani kwa Salama. Salama akiwa amejilaza kitandani kwake mara baada ya kumaliza kazi zote alizokuwa ameagizwa na babu. Mara mlio wa kengele ya getini ulipenya masikioni mwake kutokea sebuleni. Mara ya kwanza akaupuuza.
Lakini ilipolia tena kwa mara ya pili akajikuta akiwa anaacha tabasamu. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba anayekuja alikuwa ni nani. Akasimama kutoka pale kitandani alipokuwa amelala, akalivua gauni alilokuwa amelivaa mwilini mwake hapo awali, akaliweka mahali palipokuwa panastahili. Alikuwa amebakiwa na chupi peke yake ya rangi nyeupe. Akauvuta upande wa kanga na kupamba mwilini mwake, akajitupia kitandani. Mara akasikia sauti ikiwa inamuita, "Dada, dada." Bila kuwa na sauti kutokea pale mlangoni. Aliita kwa mara ya kwanza bila majibu yoyote. Akarudia tena kuita kwa mara nyingine, ndipo Salama akaitika, "Wewe." Salama naye akaita kutokea pale kitandani alipokuwa amelala, "Dabe dada, kuna mgeni wako huko." "Nini?" "Kuna mgeni wako huko dada." "Wa kike wa kiume?" "Ni mbaba." "Yupoje?" "Ni mtu mzima hivi." Salama akajikuta akiwa anaacha tabasamu mara baada ya jibu hilo kutokea kwa dada wa kazi aliyekuwa akijibizana naye kutokea mlangoni alipokuwa amesimama kwa nje. Salama alikuwa amejua kabisa mgeni huyu alikuwa ni nani. "Mwambie tu aje," akajibu vile huku akiwa anaendelea kujilaza tu pale kitandani. "Sawa." Hatua za yule dada zikapokelewa na masikio ya Salama. Ni wazi alikuwa ameshaondoka. Muda mchache baadaye hatua nyingine za kikakamavu zilipokelewa na masikio ya Salama. Bila shaka alikuwa ni Salange. Mara mgongo wa mlango wa chumba kile alichomo Salama ukasikika. Salama akanyanyua kutoka pale kitandani alipokuwa amelala. Akaanza kupiga hatua za kimadaha kusogelea mlango ule. Akaufikia. Akashikilia kitasa na kukibinya. Akauvuta mlango na kisha kufungua. Nywele zake zilipitiwa na msisimko wa ghafla na kusababisha zisisimke mara baada ya macho yake kugongana na macho ya Salange. Wakati ule ule vipele vya baridi vilianza kuamba mwili wake. Akabaki ameganda tu akiwa anamtazama Salange kwa uoga. Na hata Salange naye pia alikuwa ameganda kumtazama Salama vile vile. Wakabaki wanatazamana. Wakati Salama akiwa ameganda akiwa anamtazama Salange, kuna sauti ilipita katika masikio yake. Hakikisha unamkumbatia na kumuonyesha mahaba yote kama vile mpo kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Mleweshe kwa mabusu mazito. Akilewa ingiza mkono kwenye sehemu zake za siri. Pori atakuwa pembeni kukusaidia. Salama akageuza shingo yake kutazama pembeni mara baada ya maneno hayo aliyokuwa amekumbuka kutoka kwa babu. Akamuona Pori, yani paka wake, alikuwa amekaa pembeni ya mlango. Selunga naye alifanikiwa kuyapeleka macho yake kule ambapo alikuwa ameyapeleka Salama. Alibahatika kumuona paka yule. Akaachia tabasamu mara baada ya kukumbuka maneno ya bibi kwamba atakutana na paka huyo, si paka wa kawaida. Kabla hata Salange hajamaliza tabasamu lake, akajikuta akiwa anavamiwa mwilini mwake na Salama. Jamani mpenzi, nimekumisi sana jamani. Salama akauvamia mwili wa Salange huku akiwa anazungumza maneno hayo. Akauvamia pia mdomo wa Salange na kisha kuanza kunyonya. Salange hakuvunga, naye akaanza kujibu mapigo huku akiwa makini sana na mikono ya Salama isiende katika sehemu zake za siri. Salama alizidisha utundu wa kuinyonya midomo ile huku safari akipenyeza ulimi wake kinywani mwa Salange. Akauzungusha na kuuteka ulimi wa Salange uliokuwa unaelekea kinywani humo. Akauvutia kinywani mwake na kuanza kuunyonya kimahaba. Mshipa usiokuwa na mfupa ndani yake kutokea katika suruali ya Salange ukajikuta ukiwa umesimama dede mara baada ya damu kufika kwa wingi mahali pale. Salange akajikuta akiwa ananyanyua mkono wake wa kushoto na kuutua kwenye titi la mwanamama yule mtu mzima mwenye muonekano wa kidada. Haukutua bure, bali kwa kazi maalum. Alianza kumchezea Salama mithili ya mtu aliyekuwa akikanda ngano tayari kwa kutoa skonsi, na ndivyo ilivyokuwa inafanya mikono yake kwenye titi la Salama. Wakati ule akiwa anaendelea, mdomo wake haukubaki sehemu moja, ulihamia shingoni na kuirambaramba shingo ya mwanamama yule yenye harufu nzuri ya manukato. Salama mara baada ya kuhisi kitu kizito kikimchoma choma katika sehemu zake za tumbo, akaushusha mkono wake kuupeleka katika sehemu za siri za Salange. Ni kama vile Salange alikuwa ameshaisoma akili yake. Akajikandamiza na kisha kumvuta mbele. Salama hakupata nafasi ya kushika kitu alichokuwa amekusudia. Wakaendeleza tu michezo ile katika miili yao. Mara wakajikuta wapo kitandani. Sidhani kabisa kama yuko hata mmoja ambaye angeweza kueleza jinsi walivyofika pale kitandani, lakini wote walijikuta tu pale kitandani. Michezo ya miili yao ilikuwa bado inaendelea. Kule kwa mganga Ndengu, Mama Justine mara baada ya kuzihifadhi zile pesa akaamua aingie kirigeni.
Na kama ilivyo kwamba kwa mganga siku zote huwa kupigwa hodi, Mama Justin akazama ndani mzima mzima. Macho yake yalitua mgongoni mwa mganga kulikopitiwa mikono ya kike ambayo bila shaka alikuwa amekumbatiwa kwa mbele. Samahani baba, Mama Justin alizungumza huku akiwa anageuka tayari kwa kuondoka. Lakini kabla hajazipiga hatua kuondoka, kuna kitu kilipita katika kichwa chake. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda kwa kasi sana. Hofu ikatawala sana juu yake. Pumzi zikawa zikimtoka juu juu tu. Akageuka nyuma kuhakikisha kile ambacho kilikuwa kimepita kichwani mwake. Akayatoa macho yake kwenye mikono ile ambayo ilikuwepo mgongoni mwa mganga. Hasira zikazidi kumpanda Mama Justine. Hebu Faraja angalia, hii ni nzuri. Hebu Faraja angalia hii bangili. Hii ni nzuri. Niichukue. Kwani umeipenda? Ndiyo mama. Mama Justine aliweza kuikumbuka vyema bangili aliyokuwa anaiona kupitia mkono mmoja kati ya mikono iliyoko mgongoni mwa mganga. Ilikuwa ni bangili iliyokuwa imetengenezwa kwa asili kwa kutumia kifu. Alishindwa kabisa kuvumilia. Akajikuta akiwa anaropoka. Faraja, akaita kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda.